Maana yake tunahitaji pointi. Kama tunataka kutoka huku chini ambapo tupo kwenye msimamo wa ligi, maana yake tunahitaji kupata pointi tatu katika mchezo wa kesho, lakini tukitambua kabisa kwamba timu ambayo tunacheza nayo ni timu nzuri na timu bora.
Asante mwalimu kwa maelezo mazuri. Sasa tuwakaribishe wanahabari watuulize maswali hapa. Karibu sana.
Kocha, mchezo wenu uliopita mmeenda sare ya 1-1 dhidi ya KMC. Mmekuwa hamna mwendelezo wa kupata matokeo katika mechi tatu au nne mfululizo. Mlifanya hivyo tu katika mechi zenu tatu za nyumbani dhidi ya Coastal Union, Dodoma Jiji pamoja na Polisi Tanzania. Baada ya hapo mkawa mnapitia wakati mgumu zaidi. Kwenye msimamo mna pointi 27, juu yenu nafasi ya 13 wapo Ruvu Shooting na pointi 28, mna pointi 26, juu yenu Ruvu na pointi 28. Mmejipangaje kuhakikisha kabisa mnafanya vizuri katika mchezo wa kesho ili kuweza kutoka katika eneo la playoff?
Unajua mpaka dakika hii hapo ukiangalia jinsi timu yetu ilivyo ni kwamba tunajaribu sasa kuwatengeneza wachezaji kisaikolojia, lakini kama unajua binadamu tena kuna kitu labda kinaingia, kuna pressure nayo inakuwepo hata kama ni kwa asilimia chache inakuwepo, lakini kikubwa ni kuna kipindi tunapoteza umakini. Kwa hiyo tumekaa na vijana, tumejaribu kutatua matatizo mengi ndani ya uwanja wa mazoezi na imani kabisa kuelekea kwenye mchezo wa kesho, yale yote ambayo tumeyafanyia kazi kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Azam, basi vijana watatoa kwenye uwanja wa mazoezi na mwisho wa siku kupeleka kwenye uwanja wa mechi na tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Asante mwalimu. Swali la pili kwake. Swali la pili kwa coach.
Kuna wachezaji wote ambao wanaweza kukosekana katika mchezo wa kesho?
Kwa mchezo wa kesho tumekuja na wachezaji 22 Dar es Salaam hapa, na wote mpaka mazoezi ya leo walikuwa katika hali nzuri, wana morali nzuri. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba kesho mechi itakuwa nzuri upande wetu, ingawa kama nilivyokuambia mwanzo haitakuwa mechi rahisi, itakuwa ni mechi ya upinzani kwa pande zote mbili.
Asante. Swali la tatu na la mwisho kwake.
Mashabiki wetu wanaoitakia mema timu yetu ya Tanzania Prison, kweli tuko katika hali sio nzuri sana, lakini waendelee kutusapoti kuelekea kwenye hizi mechi tatu ambazo tulizimaliza. Tuna imani kabisa sisi kama makocha, tuna imani kabisa kwamba hatutashuka. Kikubwa watupe support sana kuelekea kwenye hizi mechi tatu ambazo tunaelekea kuzimaliza.
Asante. Sasa.